Kutoka hivi jeneza hili hapa. Akiwa haelewi, wakatokea wenye jeneza wenyewe. Wakampiga pini asikimbie. Jeneza likafunguka, akatoka mwanamke mwenye hasira kweli kweli. Mkononi ana kisu, anataka amuue huyu binti. Hawa wenye nyororo shingoni wakawa wanashadadia kweli kweli binti auawe. Yeye aliendelea kujitetea kuwa wasimtoe uhai wake. Kwa nini wanataka binti afe? Na wametoka wapi hawa mamizimu? Ile kutaka kuchomwa tu, akashtuka kwenye hii ndoto mbaya aisee. Mama yake alikuwa anapikapika kule jikoni, hivyo akaja na kisu. Binti wenge likamjaa kweli kweli. Maruerue ni mengi sana ya kuuawa na kisu. Mama ilibidi aweke kisu kando, akamkumbatia binti yake. Kwa nini aote ndoto mbaya kama ile? Itakuwa ina maana gani? Subscribe kama bado hujasubscribe ili tuende kwa pamoja. Baada ya muda kupita hapa mitaa ya barabarani, kuna binti kavurugika kinoma, hata honi hazisikii. Ilibidi mwenye gari ashuke pale ili akamuulize tatizo ni nini. Akamshtua, kisha akamuuliza, maana ni mtu fulani hivi mwenye msongo wa mawazo, anasumbuliwa na kitu gani? Akajitambulisha kuwa yeye ni Charity, amewapoteza wazazi wake, yaani wote wameshafariki, hana ndugu wa karibu, hapa alipo haelewi hata anakokwenda. Anatafuta kazi yoyote ile ili mradi apate kitu chochote kile cha kuweka mdomoni, maana njaa sio rafiki kwa kweli. Rosie alimuonea sana huruma, akamjuza kuwa hata hivyo yeye alikuwa na shida ya kutafuta mfanyakazi za ndani ili tu akawe karibu na binti yake, maana yeye muda mwingi sana ubize kazini. Charity akakubali awe mfanyakazi za ndani ise, maana hana mchongo wowote ule. Ila kimaajabu tu walivyofika nyumbani, mtoto Nancy alipoiona sura ya Charity ilimuogopesha sana, kwa kuwa sio ngeni kwake, aliona kule ndotoni. Anadai kuwa Charity sio mtu mzuri, inabidi aondoke kwao. Akakimbilia ndani kabisa isee. Mama akamtoa hofu Charity kuwa kila kitu kitakaa sawa, wampotezee tu Nancy. Nancy ni mtoto mdogo, hajui namna ya kumkarimu mgeni. Sijui wasiwasi wa Nancy utakuwa ni kweli kuwa Charity ana lengo baya sana kwenye hii nyumba. Ngoja tuone itakuwaje. Asa Nancy huwa na rafiki yake aitwaye Siri, akampa mchapo mzima jinsi ilivyokuwa. Siri yeye akamjuza kuwa atulie, kila kitu kitakaa kwenye mstari wake. Nancy hataki kutulia, anachohitaji ni amfukuze tu Charity aondoke zake tu pale. Siri ilibidi atoweke tu, Nancy naye ilibidi aondoke pale kwa hasira. Alipokuja baba yake aitwaye Zack, alikaribishwa vyema na mkewe Rose. Pia akatambulishwa mfanyakazi mpya aitwaye Charity. Mzee hana mambo mengi, yeye akakubali tu, kisha akapanda juu. Na Charity naye akaenda kuendelea na kazi zake. Wakurungwa wamemtokea Charity wakidai kuwa ameshafika sehemu husika, kilichobaki ni kukamilisha kazi yake, maana muda sio rafiki sana, hivyo basi inatakiwa afanye chapu sana kwa haraka. Charity anadai ameshaanza kupata upinzani kutoka kwa binti mdogo. Akaambiwa kuwa hakikisha unawaua wote wanaoleta ukinzani juu yako ili kazi iweze kuwa nyepesi kwa upande wako. I say, kwa nini awe na jukumu la kuangamiza hawa wote? Na kabla ya kuangamiza hawa wote inabidi amfanye Zaki apoteze kila kitu kwenye maisha yake, ikiwemo amani na upendo. Yaani aanze kwa kuteseka kwanza, halafu ndo baadaye aje auawe. Kuna nini kilichojificha nyuma ya pazia? Bwana Zaki amekumbwa na hofu juu ya maneno ya binti yake. Ameambiwa kuwa akiendelea kukaa na huyu mfanyakazi lazima apoteze kila kitu chake, mali anazomiliki zitapuputika kama upepo. Ila mke akaanza kumbembeleza mume wake kuwa wasimzingatie Nancy. Nancy ni mtoto mdogo, hivyo sio vyema kumzingatia. Wao wadili na maisha yao na maamuzi yao. Kwa hiyo wakayapuuzia maneno ya Nancy. Nancy pamoja na Charity humu ndani haziivi kabisa, yani hawapatani, yani ni maji na moto, yani ni paka na panya. Nancy hamtaki Charity kwa kuwa Charity ana lengo baya sana na familia yake. Wachawi waliomtuma aje kufanya kazi waliendelea kumsisitiza kweli kweli akamilishe zoezi, tena akamilishe kwa haraka zaidi.
Asichelewe, maana muda unahesabika kweli kweli. Wakati mama mwenye nyumba hayupo, Charity akaingia chumbani ili afanye mitego kwa bwana Zaki. Alipomshika tu akamjuza kuwa utakula kwanza ndo ule au ule kwanza ndo utakula, huku akimwonyesha muundo wa umbo lake. Zaki alianza kumfokea kweli kweli, hawezi akafanya kile anachokitaka kamwe, haiwezekani, hawezi akamchiti mke wake, hawezi akaingia kwenye uvunjaji wa amri za bwana isee. Akakemea sana ili pepo limtoke huyo binti, mpuuzi sana. Haka kasiri kaliendelea kumpa moyo rafiki yake kuwa ajiandae vyema kwa kuwa vita inataka ipambe moto. Ila Nancy huwa anamchukia sana Siri kwa kuwa hampi njia ya kufanya. Yeye tu anaendelea tu kumpa moyo atulie atulie tu. Hataki kutoa njia au namna ya kuweza kumuondoa muovu kwenye nyumba yao. Zaki aliendelea na msimamo wake juu ya Charity. Alimgombeza sana. Hakutaka kufanya kile anachokitaka Charity. Asa Siri ni mlinzi wa hii familia. Alafu haya machawi yanataka yavuruge amani iliyokuwepo kwenye hii familia. Kwa hiyo hapa kuna bifu zito sana kati ya wachawi pamoja na Siri kuhusiana na hii familia. Hata mida ya usiku mwingi ikifika, huwa wanamwandama huyu binti katika ulimwengu wa roho. Anaota sana ndoto za ajabu, akionyeshwa wachawi wanahitaji afe, afie ndotoni kabisa. Siri ambaye ni rafiki yake huwa anazuia sana mchongo, ndoto zinamtesa sana isee. Siri anamjuza kuwa kile anachokiona ndotoni ni kweli, kuwa ipo siku asipokuwa makini kinaweza kikatokea kweli, Nancy anaweza akafa. Maana wale wachawi wanachohitaji walipize kisasi kwenye hii familia, kwa kuwa mmoja wao alishawahi kufanyiwa jambo baya sana na Mr. Zaki. Zaki bana alimfikishia habari besti yake kuwa anasumbuliwa sana na mfanyakazi wake Charity. Charity anamtaka isee, tena anamtaka sana. Besti yake akaanza kumpamba mshikaji wake kuwa yeye apite naye tu, yule binti ni mrembo sana tena na anavutia mno, atamwachaje? Kwa mfano ukitizama sasa hivi mkeo ameshasafiri, imeshapita kama wiki mbili sasa, ni bora amalize shida zake kwa Charity tu. Kama anashindwa kufanya hilo jambo, afanye mchakato basi amuunganishe naye. Niunganishe naye mimi bana mzee. Akasema basi ataangalia itakuwaje kuwaje. Kweli aisee, unajua shetani sio mtu mzuri. Ukiunganisha na yale maneno ya ushawishi, mwamba akaona ni bora amfate Charity ili akamalize haja zake. Akamkuta akaweka pozi la kichokozi. Kiufupi anahitaji wajuane vizuri. Hasa iko hivi, huyu binti kabeba roho za uharibifu, roho za kichawi. Pindi atakaposhiriki tendo na Zaki, Zaki ataharibikiwa kimaisha. Unajua kuna watu ambao wanaamini kuwa kujamiana sio tendo tu la mwili, bali pia ni muunganiko wa watu wawili kwa namna ya kiroho. Na kuna mafundisho yanasema kuwa wawili huwa ni mwili mmoja. Ndiyo maana waamini wengi husisitiza kuchagua mwenzi kwa uangalifu, kwa sababu tabia, maisha na ushawishi wa kiroho wa mtu unayeshiriki naye uhusiano unaweza kukuathiri. Hivyo ngono inaonekana kama agano la ukaribu mkubwa kuliko hisia za kawaida au starehe ya muda. Ndio maana binti alikuwa anatamani sana azuie baba yake asishiriki na Charity, ila ikawa ameshachelewa, maana mzee aishamaliza kila kitu. Charity alipotokewa na siri, akamjuza kuwa tayari Zaki yuko kwenye himaya yake, tayari yuko kwenye kitanzi chake. Basi yafuatayo yanafurahisha, maana atateseka mpaka afe. Kisha akaondoka zake. Mwamba yeye bila kujua kuwa ametekwa kiroho zaidi, akaja kumhadithia rafiki yake kama kawaida juu ya ule ufundi na uwezo wa binti kwa namna ya kumteka mwanaume. Da, rafiki yake alifurahi kinoma, maana hizi stori ndo huwaga anazipenda, stori za hovyo. Alimpa sana pongezi mshikaji wake kwa jambo alilolifanya. Baada ya siku kadhaa mbele, mkewe akiwa amesharudi sasa. Leo bana ni siku mbaya sana, mambo yameanza kujikoroga. Mshikaji kuja hivi kaja motomoto kweli, anamjuza kuwa duka lake pamoja na store zake zote zimeshika moto, yaani huko zinateketea ni kivumbi tu. Akahisi kuchanganyikiwa. Baada ya muda isee, ni huzuni ndo imetawala. Atawezaje kuendesha familia yake? Hana kitu chochote kile.
Na ukizingatia pesa alikuwa amezoea kuziacha huko huko dukani, vyote vimeteketea. Hapa sasa hivi analiona anguko lake, anaona kabisa umasikini ndo unaenda kumkumba. Mawazo ni mengi, usingizi hauji. Atawezaje kuzimudu gharama za maisha? Itakuwaje kumlipa mfanyakazi na kuhakikisha msosi unakuwepo pale nyumbani? Mkewe ilibidi amfariji sana isee, amfariji mume wake kwa huu wakati mgumu anaopitia, na akaahidi kuwa lazima kila kitu kitakaa poa, ila ifikapo asubuhi na mapema atamjuza tu mfanyakazi aondoke, maana hawana pesa ya kumlipa. Kweli aisee, alipokutana na Charity ilibidi amjuze kuwa biashara za mume wake zimeenda shoti, kwa hiyo hawana uwezo tena wa kumlipa. Afanye mchakato, abebe virago vyake na aondoke. Alijitetea sana kuwa abaki tu pale hata kama hatolipwa chochote, ila mama huyu aliendelea kukaza tu, inabidi aondoke, hamna namna. Basi bana, akamfuata Mwamba kwa mara ya mwisho ili amjulishe kuwa ana ujauzito wake tayari, mjomba ajiandae kulea. Wakati huo mkewe ndo akawa ameingia sasa nyumbani, huku anaendelea tu kuenjoy kama kawaida. Huu utulivu ulimshtua sana, ilibidi apandishe chumbani. Alihisi kuna watu wanazungumza, tena wanazungumza maneno ya kimahaba chumbani. Akafungua mlango. Ni mume wake peke yake, tena akatulia. Binti kaenda wapi? Hofu, alihisi kama amesalitiwa. Chunguza kweli kweli, ila hakuambulia kitu, akaamua atulie zake. Alivyotoka akamkuta Charity kabeba kibegi chake ili asepe, ila alipojaribu kuulizwa kuwa anapoelekea ni wapi, akawa haelewi chochote, hana kwa kwenda. Aliongea kwa uchungu sana. Yale maneno yalimchoma mama. Mama akajikuta anamhurumia tena kwa mara nyingine binti apate kubaki. Binti akashukuru sana isee. Akaja kumwelezea rafiki yake kuwa leo ilibaki kidogo tu afumaniwe na mkewe. Sema bahati nzuri binti akawa kajiongeza, katoweka haraka sana eneo la tukio. Sasa alivyoondoka ondoka, hata Zaki mwenyewe anashindwa kuelezea maana hakuelewa elewa. Basi bana, ilibidi amshauri kuwa awe anafanya siri, au kama anataka aspendi muda sana na Charity basi amtoe nje, yani amtoe nje ya maeneo ya pale. Kwa kuwa ule uchawi wa akina Charity unataka marumbano yatokee kwenye hii nyumba, Zaki amebadilika kweli kweli, kawa mbogo kwa mkewe kwa sababu ambazo hazieleweki. Akaanza kumpiga mkewe, anamsingizia kuwa anachelewa kwa wanaume. Da, maskini, amani na upendo vimeshatoweka kwenye hii nyumba. Nancy aliendelea kumjuza mama yake kuwa mchawi anayesababisha haya yote, anayesababisha amani itoweke kwenye hii nyumba ni Charity. Charity anapaswa kuondoka haraka sana. Ila mama yake akawa anamtetea Charity kuwa hawezi kuwa mchawi. Alipokuja Charity, binti akaamua aondoke tu. Kwa zaidi ya miaka 14 Zaki hajawahi kumnunia mke wake au kuinua mkono kumpiga. Ila kwa awamu hii sijui imekuwaje mpaka afanye hivi. Mwamba akazidi kuwa mkali kweli kweli. Hamtaki mke wake, anadai mke ni mchawi, hafai kuishi kwenye hii nyumba. Vipigo vikawa vinamhusu kweli kweli, aondoke pale nyumbani, hamtaki tena. Kiufupi hapa Mwamba amerogwa akarogeka. Uchawi wa akina Charity unafanya kazi ipasavyo. Amejikuta amezama kwenye penzi la mfanyakazi za ndani kuliko mke wake wa ndoa. Basi bana, lenyewe likali na fly sana, maana plani zake zinaenda unyama. Binti anarudi, anashangaa mama yake yupo nje ya geti. Akamtaka waingie ndani, akamjuza kuwa baba yake amekuwa mkali sana, tena anamtembezea kipigo kisichokuwa cha kawaida. Akamjulisha tena inabidi yule Charity aondoke pale nyumbani, maana ndo chanzo cha matatizo yote, na pale alipo amebeba ujauzito wa Zaki. Gengeng. Mama bana ndo akaanza kuamini. Ilibidi amwahidi binti yake kuwa pindi atakaporudi atafanikisha mchongo wa kumuondoa Charity pale kwenye nyumba yao. Hapa alipo anaenda kwa rafiki yake yule best yake na Zaki. Alipofika alimuelezea sana bwana shemeji yote yanayomsibu. Hapa alipo hana cha kufanya. Bwana shemeji inatakiwa achukue jukumu la kwenda kusuluhisha tatizo.
Katika ndoto mwamba anaona wachawi wameleta jeneza, yeye akiwa kala pingu akaingia humo ndani ya jeneza, jeneza likafunikwa, wakabeba na kuondoka naye. Hii ina maana ya kwamba kifo kinamjia tena kwa spidi sana, inatakiwa afe kwa kuwa alifanya dhambi kubwa sana isiyohitaji kusameheka. Atakuwa alifanya dhambi gani huyu bwana Zaki? Leo bana, Siri katoa njia ya kufanya ili kumwangamiza na kumfanya aoneshe uhalisia wake Charity, maana pale alipo kavaa mwili usiokuwa wa kwake. Amvizie wakati akiwa jitambui, amwekee ufagio chini katikati ya miguu yake. Hapo atazungumza ukweli wote, mambo yote atakuwa bayana. Bwana Shemeji akiwa na Rose wamekuja kutatua tatizo, ila Zaki amekuwa mgumu kweli kweli na mbishi, haelewi, hataki kusikiliza jambo lolote lile. Anachokitaka ni waondoke tu pale nyumbani kwake. Mke alikuwa akachukia kinoma ise, alitaka ampige Charity, akaambulia kuzimishwa. Kwa utaratibu kabisa, Nancy akaja na ufagio, alipoweka pale chini, Charity alipigwa shoti aisee, akabadilika, akawa kwenye umbo lake original. Kila mtu akawa anashangaa, ila Zaki alimgundua wanafahamiana na huyu binti aliyebadilika. Yale machawi yalivyotokea na Siri mlinzi wao naye akatokea, akawaua wote, akawapoteza. Magoti ilibidi ahusike pale, anaomba misamaha mingi sana. Kwani alimfanyaga kitu gani huyu binti? Ilikuwa hivi, enzi za ujana Zaki alikuwaga kwenye mahusiano na huyu binti. Katika harakati za hapa na pale, huyu binti Franco akapataga ujauzito. Alipomjulisha mshikaji, mshikaji alikataa. Yaani atabebaje mimba wakati hata hawajajulishana? Binti alijitetea kuwa aliahidiwa ataolewa, ndo maana imetokea hivyo. Yaani alikuwa huru sana kwa mshikaji. Ili kuondoa utata, akamkubalia binti kuwa atakuja kuwaona wazazi wake ili wabariki mahusiano yao. Ila kiukweli alimdanganya binti wa watu. Hata walipokutana siku ya pili, Zaki aliendelea kumpa kalenda huyu binti, kisha akamuomba waelekee sehemu fulani hivi, alidai kuna surprise yake. Safari ya wapendanao ikaanza, ila usilolijua ni saa sana usiku wa kiza. Zaki alikuwa na lengo la kumuua binti. Hata walivyofika mazingira ya pale, akalazimika aanze kung'ang'ania shingo yake. Alimnyonga sana binti aisee mpaka kifo chake. Alimuua mtu asiyekuwa na hatia yoyote ile. Hapo aliua watu wawili, aliua yule mtoto aliyoko tumboni, alimuua na mama yake pia. Mshahara wake ni kifo tu, hamna namna yoyote ile. Nyongwa sana, nyongwa mpaka akafa. Akatoweka, maana kazi yake imeshakwisha. Alichokuwa anahitaji tu ni kulipiza kisasi. Huyu Siri naye akaaga, maana alikuja tu kuhakikisha haki inatendeka, amani imerejea, akatoweka. Ile nafsi ya yule binti Franco itaenda kupumzika sasa kwa amani, maana yule adui yake naye sasa naye amepumzika kwa amani. Unajua, muda mwingine ukitenda mabaya usije ukategemea utalipwa mema. Familia ikae inamlilia isee baba yao, lia sana, imempoteza kichwa cha familia. Da, noma sana hii. Na hapa ndo inakuwa mwisho mwa hii hapa inayoitwa Awoken Demon. Naomba niandikie maoni yako hapo chini, umeionaje hii kazi? Sasa hii hapa movie kuna mdau bana aliandika hapo chini kwenye comment, nami nikaona ni vyema tu tuweze kuruka nayo. Sasa kama kuna movie yoyote ile ambayo unapenda niisimulie, basi iandike hapo chini kwenye comment na mimi nitaiona. Kama umeandika movie yako hapo chini tayari, subscribe, washa na hicho kikengele, uwe active, maana muda wowote tu nitaipandisha, maana naichambua moja baada ya nyingine. Naomba unisupport kwa kubonyeza subscribe kisha turn on notification bell ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi ambapo nikiachia video mpya. Thank you.
Ungana nasi tuwe familia kubwa. Upweke wa nafsi tiba yake utaipata. Zile movie kali, burudani ya uhakika. Bando lako, muda wako hutojutia. Uwepo wako ni thamani kwetu.
Kwa maoni yako na kushare kazi zetu. LenjyMedia, kutana na True Boy LenjyMedia, kwa movie kali